Leo mazee ikikuwa ni April ina mark one year kutoka siku yenye CDF Ogolla aligenya. Amini usiamini mazee, leo ndio report imetoka, amri jeshi ameipata. Ikisemekana ile kitu yenye ilifanya ile helicopter yenye alikuwa nayo ikadunda, inasemekana that ilikuwa ni engine failure. Ilikuwa tu ndio inafika huko hivyo pande za Elgeyo Marakwet ndio ikadunda, na Bazenga kijana mdogo Francis Ogolla wa miaka 62 akagenya alongside watu wengine wanane. Sasa hiyo report inasema that some few days before ile helicopter ilianguka na huyu Bazenga Ogolla, inasemekana that hiyo helicopter ilikuwa imetumika na watu wengine eminent, lakini majina zao hazijatajwa. So ilikuwanga ni chopa yenye iko best in the world. Hata actually sasa hii engine failure ndio yenye ilikuwa ni ngori, na wakiwa mid air walishindwa kuicontrol hawa sasa ni mapilots, na ndio kidogo mazee ikiendanga hivyo ikadunda. Na hii report imetoka kwa 12 witnesses wenye walipatiana hii story, wenye walikuwanga hapo hivyo around wakasema ile kitu yenye walicheki. Na pia hii report imedisregard vitu zenye zingine watu walikuwanga wanasema, kama for example kuna watu walikuwa wanasema that weather, bad weather inaweza kuwa ndio iliharibu like ilifanya hiyo day kuwa conducive kufly. Na bado pia kuna watu wanasema that communication kutoka kwa mapilots kwenda huko hivyo chini mahali inatoka kulikuwa na ngori, lakini hizo mbili zilikuwa poa. Ile ngori hapa hivi peke yake after report imetoka, inasemekana that helicopter ya CDF Ogolla ilikuwanga ni story ya engine failure, engine breakdown, unanipata? Na ndio maana sasa hapo hivyo after 3 days vile aligenya, Bazenga alizikwa, akaacha wajunia wake watatu pamoja na wife wake, alizikanga huko hivyo pande za Siaya. Na unajua mazee Bazenga bana alianzanga kupiga hii shughuli ya military back in 1984 time yenye aliingianga kwa Kenya Air Force, na before then alikuanga amepigananga, or rather alikuanga ametrainingi na huko hivyo pande ya US Air Force. Kwa hivyo hakuanga tu mtu hivi hivi, alirise through the ranks 2018 akapatiangwa kazi sasa ya Kenya Air Force mkubwa. Then saa 2023 ndio amri jeshi William Ruto akamchukua. Then saa alikuanga retire hii mwaka yenye tuko, ndio saa Bazenga akagenya. Na kwanza amekuwa mtu wa kwanza kugenya mazee time yenye ako kwa ofisi. Na kwanza ile kitu yenye alichukuanga after saa vile alipatiwa na amri jeshi ilikuanga ni yule mwenye alikuanga anazozanga Robert Kibochi. Wanga ni mbaya. Sasa saa hizi si tuko rada saa ile shughuli ilihapenianga chopa yake ilikuanga ni engine failure wadau.